Hapo juu mnaniona vizuri, pande hii mnaniona vizuri, mimi ndio Sifuna.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kegogi Star TV, vile vile mpenzi mtazamaji wa Sema na Irion Show. Hapa huwa tunachanganua mambo zaidi ya kisiasa, mambo ya kijamii na vyote vyote ambavyo vinatuhusu. Leo hii acha tulivalie njuga hili swala la Linda Mwananchi na Edwin Sifuna kindani. Edwin Sifuna amefuna umaarufu mkubwa tangu kifo cha Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya Edwin Sifuna kuwa na msimamo mkali kwamba chama cha ODM hakikuachwa ndani ya serikali ama hawakufanya mapatano na serikali ya kuwa eti kiko ndani, ila walikuwa na ajenda zilizowapeleka kwa serikali. Hivi majuzi tumeona Edwin Sifuna akifanya mizunguko ya Linda Mwananchi, kampeni hizo, na amekuwa na uungaji mkono mkubwa zaidi ikilinganishwa na wale viongozi wa chama cha ODM. Hivi ama tuseme Raila Amolo Odinga ndio amezaliwa ndani ya Edwin Sifuna?
Baba akaniongezea akasema katibu mkuu wa chama cha ODM, akaniongezea ingine, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Narudi leo nasikia wanataka kunipatia ingine. Mumeamua, mumeamua, mumeamua.
Ni baadhi ya maswali ambayo wengi wanajiuliza, kwa sababu wengi tulivyokuwa tunafahamu siasa za Raila Odinga, yeye hakuwa analipa watu kwenda kumsikiza, ila watu walikuwa wanatumia mapenzi ya kweli na kwenda katika mikutano ya Raila Amolo Odinga. Na hiyo imejitokeza wazi wazi, katika mikutano ya kisiasa ya Edwin Sifuna. Umeona hakuna mahali ambapo Edwin Sifuna ameenda amekosa watu, na ni watu wengi ambao hata hawana sare lazimi ya kuonesha eti hili ni kundi fulani. Ni watu tu organic followers, organic supporters. Hao ndio watu ambao tumeona wakiwa kwenye mikutano mingi ya Edwin Sifuna. Edwin Sifuna amemanage kuleta watu wengi pamoja, haswa viongozi. Ameleta viongozi wa Luo Nyanza, ameleta viongozi wa Kisii, ameleta viongozi wa Mlima, ameleta viongozi wa Pwani, ameleta viongozi wa Magharibi, ameleta viongozi wa Mashariki.
Nimetembea Kenya nzima, munaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimetengeneza kikosi mzuri kweli. Kweli tuko na viongozi wa Pwani hapa, Mheshimiwa Mwashako yuko hapa. Tuko na viongozi kutoka Meru, Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza yuko hapa. Tuko na uongozi kutoka Luo Nyanza, Gavana Bob Orengo Agri ako ndani ya nyumba. Tuko na Mheshimiwa Babu Owino, tuko na Mheshimiwa Godfrey Osotsi, tuko na viongozi wengi kweli. Hii safari itatushinda, hii safari itatushinda.
Yeyote kazi ya Edwin Sifuna. Edwin Sifuna amepigiwa upato sana kwamba yeye ndiye anafaa sasa kumrithi ama kuchukua hatamu ya uongozi baada ya mwaka 2000 ama mnamo mwaka 2027 next year. Na wengi washakubali hilo, wengi namba nzuri ishakubali, ijapo wanasema kumtoa William Ruto si kitu rahisi, lakini mikakati inaendelea na Edwin Sifuna na kundi ama fugufugu la Linda Mwananchi wanaendelea tu kuweka mikakati kuhakikisha kwamba Ruto ameenda nyumbani.
Hapo juu mnaniona vizuri, pande hii mnaniona vizuri, mimi ndio Sifuna. Sasa Kenya mzima ambapo tumetembea vile nimewaambia, wamesema huko kwote Huko Pwani hakuna kura ya Kasongo. Nimeenda Umasaini kama kijana yenu huko Kajiado na Narok na Samburu, hakuna kura ya Kasongo. Nimeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Kisumu na huyu babu, hakuna kura ya Kasongo. Nataka mseme wasikie Bungoma, mnasemaje? Ati nini? Mtatembea na sisi tukutane na huyu mtu mundu kumundu, tufurushe yeye State House.
Okay. Nilisema kwamba ni kama Raila Odinga amezaliwa ndani ya Edwin Sifuna. Kwa sababu gani? Edwin Sifuna ameliweka jukumu kwa wananchi kuchangisha pesa za kutumia katika kampeni zake. Na kweli umeona watu wamechangamka kweli kweli kuchangisha pesa. Same thing was used to happen wakati wa Raila Amolo Odinga. So hapo sasa ndio tunaweza sema Edwin Sifuna amechukua mkondo wa Raila Amolo Odinga. Anyway, jana tarehe 26 mwezi wa 7 2026, ikumbuke akiwa kule Bungoma alipewa debe la pesa na wafuasi wakimwambia tunataka usunguke Kenya yote kuweka watu pamoja, sisi tumejitolea tutakufadhili.
Mnaona hii iko na pesa ya watu wa Kimilili, iko na pesa ya watu wa Kamukuywa, iko na pesa ya watu ya Kimilili. Wamesema Sifuna tutakupeleka mafuta ya kutembea Kenya mzima, ndio imejaa haijaa. Unaona vile imejaa, na wengine wanazidi kutuma kwenye kundi yetu. Asanteni sana kwa sababu watu wa Bungoma, nimeona pesa yenu hii kweli, nimeona hiyo pesa.
Hivi tuseme ndio sasa Edwin Sifuna ndiye Raila, ama Raila amekuja kwa fomu ya Edwin Sifuna? Na unaamini kwamba Edwin Sifuna ana uwezo wa kuwa rais wa Kenya? Sema na Irion. Tulijadili, tulivalia njuga. Kama huja subscribe, subscribe kwa hii channel ya Kegogi Star TV. Vile vile comment hapa chini, alafu ndo tujue kwamba Edwin Watenya Sifuna ndiye Raila wa Kiblani vipi.